Jina la Erling Haaland limezua malalamiko makubwa katika taifa la Sweden, na hii inakuja mara baada ya wizara ya masuala ya utalii katika taifa hilo la Sweden kusema kwamba kwa sasa jina la Haaland limeendelea kunyong'onyeza taifa lao, hasa katika upande wa utalii, na hiyo ni kutokana na kunyong'onyeza mji wao wa Halland ambao upo katika taifa la Sweden. Sikiliza vizuri hapa. Mkurugenzi wa mpango wa utalii wa Visit Halland uliopo katika taifa la Sweden, Jimmy Sandberg, ameandika barua ya wazi kuwaomba waandishi wa habari na mashabiki wa soka duniani kote kukagua kwanza maandishi ya jina Haaland kabla ya kuyaposti. Sweden kuna mji ambao unaitwa Halland wenye H A L L A N D, lakini Haaland jina lake lina double A kwanza baada ya H, yani Haaland. Lakini kibaya zaidi ni kwamba mashabiki pamoja na waandishi wa habari baadhi yao wamekuwa wakitumia jina Haaland kwa maana ya lile mji, na wakipandisha picha katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya mchezaji huyu Haaland, mchezaji wa klabu ya Manchester City. Na sasa wizara ya utalii katika taifa la Sweden wanasema kwamba kwa sasa imeathiri utalii katika mji huo wa Halland, ambapo mtu sasa hivi akiandika jina Haaland, yani la mji wao, zimekuwa zikitokea picha nyingi za mchezaji Haaland na sio mji wao. Nikimnukuu hapa anasema, juhudi zetu zote za kuhamasisha watu kutembelea mkoa wa Halland sasa zinapotea haraka. Tangu Haaland ahamie Manchester City na kufunga magoli mengi, tumezidiwa nguvu na uwepo wake katika injini za utafutaji taarifa mitandaoni pamoja na vitambulishi vyetu, yani hashtags. Tusipofanya lolote, tuna wasiwasi kuwa mkoa wetu pendwa uko katika hatari ya kusahaulika. Hivi sasa ukitafuta Haaland katika mtandao wa Instagram hata Google, utaona picha za mwanasoka mahiri Haaland kila mahali na sio Halland mji wetu. Bwana Sandberg, mbali na kutoa malalamiko hayo, pia amemkaribisha Haaland akisema tutafurahi akitutembelea. Watu wengi kutoka Norway huja hapa kila mwaka, hivyo atajisikia kama yuko nyumbani. Haaland, tuonane mwakani Haaland. Hicho ndicho ambacho amekisema mkurugenzi wa masuala ya utalii huko Norway kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, kuchanganya majina hasa herufi zimeathiri mji wao.